Joseph Kusaga, kama tungekupata hapa pia nawe upate kuzungumza machache kumuhusu kijana wako huyu ambaye umemlea mwenyewe mpaka kufika hapa alipo hii leo. Tunajua mchango wako kwenye tasnia hii na makubwa ambayo umefanya. Karibu sana Big Boss.
Yeah. Karibu sana. Jamani, wanaotizama kwenye TV na wanaotusikiliza kwenye radio, tumemkaribisha ndugu Joseph Kusaga. Ni mdau mkubwa sana wa sanaa yetu ya Tanzania na tuna kila sababu isingekuwa na maana kuweza kutoa maua haya Bongo Flava kwa Professor J bila kuweza kuwepo na mtu kama huyu Joseph Kusaga ambaye kiukweli amehudumu kwenye tasnia hii kwa miaka mingi na kuna mengi na huenda watu wengi wanatamani kuwa kama yeye. Karibu sana na tunafurahi kuwepo na wewe hapa leo.
Kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwa na nafasi kama hii ya leo. Niwashukuru Crown kwa sababu kwa kutambua mchango wangu mmenialika, licha ya kwamba nilikuwa na shughuli nyingi, lakini nilisema mnaingia kwenye game, mna build the industry. Hiyo kwanza niwape pongezi kubwa sana kwa hilo.
Shukrani sana.
Ukizungumzia miaka 28 iliyopita, rap music especially kwenye upande wa Bongo ilikuwa ni kitu ambacho kinaonekana ni uhuni kabisa 100%. Na hata wakati mimi binafsi na set digital recording studio ya kwanza Tanzania miaka 27, ilikuwa hakuna nafasi ya kuweza kupiga nyimbo za hip hop za Kitanzania kwenye radio ya aina yoyote hapo. Ukianza na Radio Tanzania, anasema wale wafokaji ni uhuni. Ukienda kwa radio moja au mbili zilizotangulia ndio kabisa. Lakini tuliweka misingi ya kusema kwamba tutahakikisha kwamba vijana wetu watatumia platform ambazo tutazianzisha zifike zilipofika. Naweza nikazungumza kuhusu, mimi namuita mdogo wangu Profesa. Kwanza kaoa kwetu.
Yeah.
Unanielewa? Ni lazima tumpe mikono mingi sana mke wake ambaye kiukweli amekuwa ni nguzo ya kuhakikisha anarekebisha afya yake. Ni vijana wachache, wanawake wachache sana ambao wangeweza kwenda through kama yeye alivyoweza kufanya kwa mdogo wangu Profesa J. Kwa hiyo ningeomba tumpe makofi mke wake Profesa J.
Hakika.
Utake usitake, kitu bora huwa kinajengwa kwa misingi, lakini aidha kuna watu ambao walitangulia kutengeneza ile misingi. Hata waliotengeneza ndege walianguka, wengine walikufa, lakini watu ambao walisimama kwenye misimamo yao katika njia zilizonyooka, mimi naweza nikasema Profesa J ni mtu ambaye mimi nimefanya kazi na mtu ambaye kwanza kichwa chake kinafikiria mara mbili zaidi ya unavyofikiria yeye anafikiria. Kwa hiyo ni lazima tumpe makofi mengi sana kwa hilo. Nafikiria Mzee Malecela alishai kusema kwamba kuna watu wanachonga barabara lakini wanaokuja kupita ni wengine na wakafaidi na wakapita kwenye lami. Profesa J alifungua milango mingi sana kwa vijana wengi sana wa Tanzania. Mimi naweza nikasema mtu ambaye alikuwa na uthubutu mkubwa na aliweza kupenetrate message ambazo kama alivyosema mdogo wangu aliyetoka kwamba atabaki kwenye vizazi na vizazi na vizazi. Nyimbo zake hakuna mtu ambaye anaweza kapinga, zimekuwa na maana kubwa sana katika society ya kwetu. And that's what rap is. Unaona, kama tunaelewa kwamba rap mara nyingi watu wanazungumzia mabaya yanayotokea katika society, watarekebisha vipi, ndio wakaendelea mbele. Kwa hiyo mimi niseme nimepata bahati ya kufanya kazi na Profesa J kwa ukaribu sana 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 sana. Vitu vingine unajua sisi mara nyingi tuko behind the scenes, huwa huwezi kusema yote, lakini mimi niseme nimekuwa karibu na Profesa na nafikiria anajua wazi kwamba kuna dude kubwa ambalo kwa kushirikiana na Crown, mimi unajua nashirikiana na kila mtu, kila radio ni yangu.
Nakubali, nakubali.
Kwa hiyo kwa kushirikiana na Crown najua ni young blood ambao na nyinyi vile vile energetic na uzuri, mnaona mnachokifanya mnafanya kwa sababu ya kufungua zaidi na kuenzi watu ambao wameweza kufanya vizuri sana kwenye industry yetu. Nikikaa leo nimeona wadogo zangu wengi sana ambao wako kwenye industry na wamefanya vizuri sana katika industry hii, na mimi vile vile licha ya uzee niliokuwa nao bado nafikiria nitaendelea kwa kiasi kikubwa sana kushirikiana na nyinyi, sio Crown peke yake, lakini radio nyingine zote zinazohusiana na kuendeleza muziki wa kwetu. Kwa hiyo Professor J, mimi nimetoka nilipotoka, Lakini nilivyosikia uko hapa na Crown kunipa heshima leo, naomba nitoe heshima zangu na kuwashukuru sana Crown, na tutaendelea kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba Bongo Flava inaweza kufika mbali. Nafikiri tumeweza, na kama mnavyojua sasa hivi Kenya wanatapatapa, Uganda wanatapatapa, lakini sisi bado tuko kwenye msimamo na tutaendelea zaidi na zaidi kuhakikisha kwamba milango mingi zaidi inafunguka.
Hakika. Big Joe, kabla hatujakuruhusu kuna swala moja na ningependa kupata mtazamo wako. Wasanii wengi wa muziki wa kizazi kipya ambao ni kama vile Wakongwe wanaitwa, wamefanya kazi miaka mingi sana, sasa hivi inawezekana hawaendelei tena na muziki, ama kuna wale ambao wanafanya lakini kwa kusuasua, na kuna wale ambao hawapo tena duniani. Hawa watu sehemu kubwa ya faida wanaikosa, haswa kwenye zile hit song zao ambazo walishawahi kufanya miaka iliyopita. Unadhani kuna utaratibu upi mzuri unaweza ukawekwa ama ukafuatwa ama ushauri upi ili wakina Profesa na wengineo wanufaike na kazi zao za miaka hiyo?
I think hiyo ni jukumu ambalo sisi especially kwenye upande wa vyombo vya habari ambavyo vipo sasa, kwa sababu mi from the beginning nilisema vision ya kwangu ni kuhakikisha nafungua milango mingi kwa vijana, na uzuri Crown na radio nyingine mbili tatu nazo zimeenda kwenye mlengo ule ule. Kwa hiyo sisi kwa kushirikiana na kuhakikisha kwamba tunawapa nafasi, kwa sababu in the end of the day playlist na exposure kubwa kwenye media ndio kitu ambacho kinafungua milango mingi zaidi. Na nafikiria katika mazungumzo ambayo tunayo Clouds Media kama Clouds Media na Crown, kuna uwezekano mkubwa sana wa kufanya kitu cha kihistoria kabla ya mwaka huu haujaisha. Nafikiria iko chini ya carpet, lakini unajua mimi kwa sababu niko I'm excited na furaha iko hapa, kwa hiyo hata siri nyingine za kampuni nazitoa kabla, lakini Crown na Clouds kuna kitu kikubwa ambacho nafikiria inaweza ikawa historia sio ya Tanzania tu, lakini historia ya Afrika nzima.
Wow. Wow.
Wale ambao waliweza kufanya vizuri sana, wana hit moja mbili tatu, probably wanaweza wakapewa nafasi kubwa zaidi kwa sababu walifungua njia, tutake tusitake.
Shukran sana Big Joe.
Mimi mwendo mdundo, wengine niliona uvundo, niliamini naweza kula mua pasipo kukuta fundo. Walisema mafumbo
PC yako iko wapi?
ni kila aliyejikasi ushinde kumjibu tumbo, nilibadili mikopo mbalimbali.
PC yako iko wapi?
Uliweza kukaa kwenye chati kwa mwaka mzima bila kushuka. Hiyo ilikuwa ni kipimo kikubwa sana, kwa sababu wakati huo nyimbo za Bongo Flava nyingi zilikuwa hazitoki kwenye radio na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Okay. Sasa nafikiri kuna haja KG tukapata kuisikia Chemsha Bongo kidogo, yule ambaye
Yalikuwepo yako mengine. Kipi kilikuwepo so special kwenye hili kundi likawa linakufanya wewe uwazimikie?
Kundi la Hard Blasters kwa kweli.
Lakini pia wanafunga light na mambo kama hayo, bila kuwasahau sound ambayo hii imepatikana kupitia Mafia Boxing Promotion. Ehe, si unajua tena mziki ni muhimu.
ni muhimu.
Ni muhimu.
Ni muhimu.
Na Mafia Boxing Promotion wapo hapa kwa ajili ya kulifanikisha hilo.
Bana, safi. Nimemuona Feruz bwana amefika naye yuko ndani ya nyumba, lakini pia nimemuona Domo Kaya yuko hapa naye pia kwa ajili ya kuhakikisha safari hii ya kumpa maua yake bwana Living Legend Daddy wa Mitulinga Professor J. Hii ndio maana halisi ya upendo.
Yupo pia DJ Nico Track kama unavyomwona hapo.
Hey, baba.
Leo tuna marafiki wengi wamekuja kutoka